Watanzania wameshauriwa kuendelea kupata chanjo ya Uviko 19 ambayo itaweza kuwasaidia hata kama watapata maambukizi ya ugonjwa huo. Kinga itaweza kumsaidia asiugue kama wanavyougua wengine ambao hawajapata chanjo. Katibu wa Baraza la Tiba ya Asili amesema hayo wakati akiongea kuhusu mchango wa tiba asili kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19, ambapo amesema Watanzania wanapaswa kuzingatia uchomaji wa chanjo kwa ajili ya kupunguza makali ya ugonjwa wa Uviko 19 pindi wanapoambukizwa ugonjwa huo.
Chanjo sio mbadala wa tiba asili wala tiba asili sio mbadala wa chanjo. Kutokana na kutegemeana huku kati ya matibabu na kinga kunatufanya pamoja kama Watanzania na kama wataalamu wa sekta ya afya kwa tiba asili kuongeza ushirikiano wa pande mbili wa taaluma hizi mbili, baina ya taaluma ya kisasa na taaluma ya asili. Wananchi wa Tanzania na watu wote waendelee kutumia huduma za dawa za kiasili na tiba za asili zinazotolewa na watu wenye utaalamu, zinazotolewa kutoka katika vituo rasmi.